2024 Simba Yanga Toronto, mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, tumefurahia na matokeo tumeyaona yalivyokuwa.
Simba wameshinda leo.
Simba wameshinda.
Inasemekana maandalizi yao yalikuwa mazuri na yameanza mapema. Unawaambiaje Yanga?
Yanga na wao wajitahidi, waanze mazoezi mapema na maandalizi yao wayafanye vizuri, ili mwakani tuwe na mashindano mazuri zaidi yenye ushindani wa hali ya juu kuliko safari hii.
Kuna Watanzania zaidi ya 200 300 hapa ambao wamekutoka GTA wamekuja kuona Simba na Yanga. Unawaambiaje watu wa community za GTA, Watanzania wanaishi GTA?
Kwa kweli napenda niwapongeze kwa jinsi walivyojitokeza kwa wingi, na wamekuja rika mbalimbali kuanzia watoto mpaka watu wazima. Hii imetuleta pamoja, imezidi kutusogeza karibu. Kwa hiyo na waandaaji wa pambano hili napenda ni waase nao waendelee, maana naambiwa huu ni mwaka wa 11 mashindano haya yanafanyika, 13.
Mwaka wa 13.
Kwa hiyo tunataka waendeleze haya mashindano na isiwe tu Yanga na Simba, tutafute na timu zingine na Watanzania wajitokeze kwa wingi zaidi. Na tunachotaka kujadili pamoja ni kuona kwamba mechi kama hii inachezwa Toronto, inachezwa Montreal, inachezwa na Ottawa. Tulete timu hata kutoka Alberta za Watanzania zije zikutane hapa zicheze. Hii itatusaidia jumuiya ya Watanzania tulioko Canada kufahamiana na kuweza kuwa na mashindano mazuri ambayo yanazidi kutuleta pamoja kama jumuiya.
Asante sana balozi, kabla sijakuaga, una lingine lipi la kumalizia katika kuambia wanajumuiya hapa wanaokaa GTA, Watanzania wanaokaa GTA kwa ujumla?
Watanzania walioko GTA, pamoja na kuwapongeza kwa hili tamasha la leo, ningependa kuwaasa kwamba na kwa mwakani hebu tujitahidi mwezi wa 7 tarehe 7 Kiswahili Day tuwe na tamasha la lugha ya Kiswahili. Sisi kama ubalozi tuko tayari kushirikiana na nyinyi ili kuhakikisha na tamasha hilo la Kiswahili la mwakani linafanikiwa jinsi ambavyo mechi ya leo imefanikiwa, na tunataka tuone tamasha kubwa ambalo litajulikana kama ambavyo mechi hii ya Yanga na Simba inafahamika.
Asante sana balozi, ninakutakia safari njema kurudi Ottawa.
Asante. Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Kocha Ali kutoka West. Kocha, umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri kiasi cha kufurahisha. Furahi, matokeo yametokea, Simba ameshinda kama tulivyotegemea.
Kocha wewe Yanga, unawaambiaje Yanga mwakani wajipange vipi?
Wajipange kuimarisha timu.
Sawa sawa, mazoezi mengi.
Wagonjwa ya
Na Simba unawaambiaje kwa ushindi wa leo?
Nawapa congratulations kwa kushinda.
Asante sana kocha. Congratulations Simba, hongera sana. Game ya leo unaizungumziaje ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Ibrahim Suleiman Mbaru. Natokea Toronto, Jane and Finch. Hii game ya leo naizungumzia ni mchezo mzuri sana ambao umeandaliwa kwa muda mrefu, na kusema ukweli Yanga walijitamba sana, lakini mpira umemaliza na matokeo wameyaona.
Rama, umezungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa mzuri sana.
Na ushindi wa Simba?
Mchezo wa Simba leo ulikuwa ni wa uhakika kwa sababu timu ilikuwa imejipanga vizuri sana. Yanga mwaka huu amekuwa ni timu ambayo imekuwa nyepesi. Kwa hivyo wanatakiwa mwakani wajipange upya.
Haya, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga hapa Toronto. Hongereni sana Simba, ushindi mnaongeleaje?
Asante sana, ushindi umeenda vizuri, hatujawahi kushindwa.
Mwaka jana mmepigwa, mwaka juzi mmepigwa, mwaka huu mmeshinda.
Wameshijua, tutaendeleza.
Mtaendeleza ushindi? Kocha Mustafa, congratulations kwa ushindi wa leo Simba.
Naam. Au bwela mwana nywele.
Ehe, umezungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwa kusema ukweli ni mchezo wa uhakika, na sisi Simba tumejiandaa vizuri na tumepata ushindi mzuri wa mabao 3. Kwa hivyo tunafurahi.
Ramso leo wajaja walete chai.
Lete chai hamna.
Ujumbe huu unamfikiaje huko akiwa kama Yanga huko?
Akiwa kama Yanga mwambie mwakani ajitayarishe. Ya mwaka huu yameisha tena leo. Sisi tunachoma kuku hapa tunakula.
Asante sana kocha. Sawa sawa kocha. Bwana, mambo vipi? Bwana, mchezo wa leo umeuonaje ndugu yangu?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Oya, huyu ni Mnyamwezi wa kwanza kabisa, yani kutoka Tabora akahamia Zanzibar, alafu kutoka Zanzibar akaja Toronto. Unaona alipokuwa mbavu kwanza huyo. Unaona bwana. Bwana, mwakani unawaambiaje Yanga? Utakuja kucheza?
Yanga wabovu kawaida yao. Yanga wabovu.
Watu wa Simba wana maneno mengi sana. Bwana Amuru, nakushukuru sana ndugu yangu.
Mwingine
Bwana usinipe tano, kaa kwenye kamera kwanza hapa. Bwana, kwa nini umechelewa rafiki yangu? Umewahi game wewe?
Sijawahi game rafiki yangu.
Mwanangu, Simba leo umeupiga mwingi sana. Yanga wamepigwa kama ngoma leo.
Ndio kawaida yetu.
Ndo kawaida yenu. Yanga wamepigwa kama ngoma leo. Mwakani utawahi?
Kama kawaida.
Sawa, huyu anaitwa Dula jamani, Dullah Mbabe au vipi bwana, ngumi jiwe. Ungekuwa umetoka Morogoro ningekuwa nakwambia bendera chuma afu mlingoti chuma. Sasa wetu Alotuletea vyuku hapa. Kwa hiyo tunajiandaa, mambo yanakuwa moto bwana. Tunakushukuru ndugu yangu, tunashukuru kwa kusafirisha mizigo. Tunashukuru kwa kusafirishia mizigo yetu.
Huyu ni sponsor wetu wa muda mrefu sana.
Sponsor muda mrefu kila mwaka.
Kwa niaba ya wenzangu ambao nimekuja nao kutoka ubalozini, tunapenda tuwapongeze kwa shughuli hii nzuri ambayo mmeipanga. Nimeambiwa hii ni mwaka wa 13. Hongereni sana, na pia tuchukue fursa hii kuwapongeza Simba kwa ushindi wenu, ushindi mkubwa mnono. Natumaini hii ni chachu kwa wanayanga kwamba mwakani na wao wajitahidi tuwakabidhi kombe. Kwa hiyo kwa maandalizi ya mwakani na sisi tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba mashindano haya yanazidi kuwa mazuri na makubwa. Kwa hiyo hongereni sana wote mlioandaa pamoja na timu iliyoshinda. Asanteni sana.
Haya, balozi, karibu mkabidhi captain wa Simba. Hongera sana Simba, congratulations jamani, makelele mengi kwa Simba.